Kipi bora, kukaa Dar kufanya game na kurepresent Kibaha au kukaa Kibaha kufanya game na
Ehe. Eh. Ehe.
Na kurepresent.
kuja kufanya interview Dar?
Nafikiri vyote ni bora, inategemea na time. Wanasema, unajua kwa mfano, mimi huwa ninapenda kuelezea vitu kwa mifano. Unaona chumvi na sukari, vyote hivi ni vitu vilivyo bora, lakini asubuhi unapoamka wakati unaandaa chai
Yeah. Sukari ni bora zaidi ya chumvi.
kuliko chumvi, lakini haina maana ya kwamba chumvi haiwezi kupata matumizi.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Utakapofika mchana wakati unahitaji kupika mboga, ndo utagundua kwamba chumvi pia nayo ni bora zaidi ya sukari kwa wakati husika.
Ni bora.
Kwa hiyo hata hiko ambacho unakisema
True that.
Yeah.
kufanya game huku nikiwa ninakaa Kibaha na ninakuja Dar es Salaam kwa ajili ya mitikasi is good.
Yeah. Yeah.
Na pia kufanya nikiwa ninakaa Dar na ninaendelea kuwakilisha Kibaha is good pia, kwa sababu kuna sababu za kwa nini ninakuwa Kibaha by the time na kuna sababu za kwa nini nakuwa Dar es Salaam by the time.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyote ni bora, inategemea pia mazingira na muda.
Kweli eh?
Yeah.
Ni wachache sana ambao wako Bongo wanafanya game kama Marekani. Wanaelewa?
Ehe.
Marekani iko hivi.
Eh.
Yaani kuna mtu yeye anakaa zake Philadelphia, Meek Mill.
Eh.
Anafanya kazi zake za mziki Philadelphia na ametoboa Philadelphia kule, anafanya ma concert na nini, ila anaenda New York kwa ajili ya show.
Yeah. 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 Yeah.
Anarudi Philadelphia.
Yeah.
Kuna watu wenyewe wanaitwa Migos, ni Atlanta tu pale. Kuna
Yeah.
Yeah.
watu wengine wenyewe akina Chicago, akina Kanye na vitu kama hivyo.
Kina Kanye, yeah.
Yeah.
Bongo ni wachache ambao mnafanya hivyo, kwamba game ni hii hii.
Yeah.
Sema unaweza ukafanya sehemu uliopo na ukaendelea kuiweka mabegani afu wengine wakaamini kupitia wewe.
Yeah, kwa sababu music ujue sio full time work.
Okay.
Yaani sio kwamba muda wote ni mziki ni mziki. Hamna, kuna muda unafanya vitu vingine pia.
Yeah.
Kwa hiyo sio kila muda mimi natakiwa niwe studio. Sio kila muda nina interview.
Yeah.
Yeah.
Hivyo vitu ni kwa ratiba kwamba this time nimetoa project, natakiwa kuipush kwa kiwango hiki, nitapitia njia hizi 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 na hizi.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na project unasogea karibu na kile unachotaka kukifanya.
Ukifanya.
Yeah.
Muda ambao mitikasi hamna, unapoa zako Kibaha hapa baba, pale mjomba, pale shangazi,
Unapoa pia.
Unanielewa?
mitikasi inaendelea.
True that.
Yeah.
Yeah.
Mi bana, kuna kitu nataka nijue kutoka kwa Maarifa hapa.
Yeah.
Hivi ni kweli hakunaga baba ambaye anasema hakuna kama babu? Alafu kwa nini pia inakuwa hivi yani? Yaani ni kwamba wanaume tunazingua sana ama ni aje, ni vipi?
Oh, mimi kuna nakupa hii yani za ndani kidogo.
Sio za hapa.
Yeah.
Yani za ndani kidogo nakupa.
Yeah.
Mimi kuna mstari wangu unasema unasema hakuna kama mama aliyeniambia hakuna kama nyinyi, hakuna kama nyinyi mashabiki, hakuna sana tabu, hakuna kama baba aliyeniambia hakuna kama babu.
Yeah. Chi.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yeah.
Hakuna kama mama aliyeniambia hakuna kama mimi, hakuna kama nyinyi mashabiki, hakuna sana tabu, hakuna kama baba aliyeniambia hakuna kama
Yeah.
Hakuna kama babu.
babu. Unajua wazazi wa kiume wana spread hiyo kitu,
Yeah. Mm.
Yeah.
yani ni rahisi sana kutawanya hiyo. Tunaiwekaga kwamba hakuna kama mama kwa sababu tunaaminigi kuna vitu ambavyo yani vinatokeaga kwa mwanamke tu.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Umeelewa? Ndio maana tunaishape hivyo. Lakini kwa mababa huku huwa tunaamini, ndio maana ni rahisi kusikia kuna baba mlezi, unajua zile, yani ni rahisi kupata vitu vya namna hiyo.
Mm.
Na ndio maana pia wanasemaga pengine unaweza ukakuta mtu ambaye alimuoa mama yako na wakaishi na nini sio baba yako, lakini kwa nini labda anaweza akasema maneno mabaya na akakukuta?
True that.
Ni kwa sababu ya vile alivyokulea.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana hiyo tunaispread sana, yani kwa wazazi wa kiume hiyo inagawanywa, yani inagawanywa. Sijui nimejibu swali lako vizuri. Yani tunaigawanya hiyo kwa sababu
Umejitahidi pia. Yeah.
Yaani sio kwamba kajiajibu wewe mwenyewe hujajua, lakini kajitahidi.
Yeah. Kajitahidi. Ila Kinyamwezi nimepata funzo, unajua mababu pia inabidi tutengeneze kidogo hii mentality ama tuondoe kitu kama ambavyo sasa hivi unaona watu wanasema hakuna kama mama.
Eh. Yeah. Yeah.
Inabidi siku moja yani mtu awe proud kabisa kusimama kusema hakuna kama baba. Sasa wanasemaje hivyo?
Mimi niko huo upande wa hakuna kama baba.
Yeah.
Mimi for my side kiukweli, yani sijaona yani namna ambavyo naweza nikamlinganisha mtu mwingine yoyote kwenye uso wa dunia na babangu.
Umeona sasa? Namshua.
Yani hiyo haitokei kwa sababu mimi babangu yani ndo wanasemaga mtu namba moja kwenye maisha yako ni wewe, lakini mimi
True that.
Yeah.
mtu namba moja ni babangu. Yani hata kama watu wanaona na struggle sana kupata vitu vyangu,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
yani na struggle sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya baba. Yani mimi huwa ninawaza kwamba nisipokuwa na hela, sababu akiwa na shida nitafanyaje? Yani
Yeah.
Yeah, yeah.
sijiwazii mimi. Mimi najua naweza kusurvive. Mimi naweza nisiwe na hela mambo yakaenda tu, nikapiga simu kwa Tony nikafanyaje,
Yeah.
Yeah.
True that.
unajua zile vitu vikaenda.
Yeah.
Baba asipokuwa na kitu nini
Itakuwaje?
Sanga.
kitatokea? Kwa hiyo kwangu mimi yani my dad is my everything kiukweli.
Yeah. Yeah.
Yani vyovyote iwavyo, mimi ninyeshewe, nichomwe na jua, lakini nitahakikisha kuwa mshua yuko katika sehemu salama.
Basi big shout out kwa madadi wote, mafadha wote namna gani?
Naam.
Sema sasa muwe mababa bora, msiwe mababa.
Good evening daddy, good evening. Good evening.
Hivi ushasanukia kitu kwamba good morning ni salam, si ndio?
Yeah.
Good afternoon ni salam pia.
Yeah. Yeah. Salam, yeah.
Good evening ni salam pia.
Usiku mwema.
Lakini good night ni wishes, sio salam.
Yeah. Yeah. Unasoma. Yeah.
Ushasanukia hiyo?
Yeah.
Hiyo kweli mwanangu. Good night peke yake ndo ameitenga.
Ni wishes, yani inakuwa ni wishes, lakini good evening ni salam, good afternoon ni salam, good morning ni salam.
Wishes. Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Basi kwenye zege inawezekana tukawa tujalizingatia la kwamba ni wishes or whatever.
Yeah.
Sisi ni code, ni salam tu yani. Good evening Maarifa.
Good evening is fine, ni salam. Good night
Yeah.
Good night.
Yeah.
ni wishes.
Yeah.
Yeah.
Unatuuliza kwa nini?
Yani kwa nini imekuwa hivyo?
Sasa si lazima tuwe na salamu na wishes pia.
Sawa, yani sasa si neno hilo good morning ni salam.
Yeah.
Good morning Tony.
Yeah.
Good morning.
Ah, nimekuelewa point yako.
Good afternoon, good afternoon.
Good afternoon, salam pia.
Good evening ni salam pia. Kwa nini good night inabadilika na kuwa wishes?
Ah, ni kwa sababu
Au kuna siku tudondoke na la Simba hivi?
utadondoka na rasi Simba siku moja, lakini hawezi kuacha tu hivi hivi bila tukaongea na mind zetu. Tony 16 nachoona hapo. Ah, sio za ndani sana kama ambavyo umesema, ni haraka haraka tu ili wana wasikose at least cha kuondoka nacho.
Za nje hivi.
Yeah.
Kwa nini good evening, I mean good night inakuwa ni wishes?
Wishes, afu hizi nyingine zinakuwa ni salamu.
Inakuwa ni salamu. Ni situational, time situational. Yani yeah, yani ni mazingira ya muda.
Wacha bwana.
How? Good morning haiwezi ikawa tu ni wishes au sio ya kawaida kwa sababu again tutakutana. Umenielewa?
Yeah.
Ila good evening haiwezi ikawa ni salamu kwa sababu wengi wetu enda kulala ujue.
Tunaachana.
Umenisoma? So
Nimeelewa sasa kwa nini mzee wetu Nyaulawa amekuweka hapa.
Nakubali. Ila mimi pia mimi ndarekebisha kitu hapo. Of course uko right, lakini mimi ninachokiona pia
yeah. Yeah.
Yeah.
good morning unavyoisikia at the same time inafanya kazi kama salam, lakini pia inafanya kazi kama wish.
Wish.
Unamtakia mtu asubuhi njema.
Yeah.
Kama ambavyo mchana pia inatumika kama salam, at the same time pia inatumika kama wish.
Wish.
Na hiyo pia good night yenyewe una uwezo wa kuitumia kama wish moja kwa moja. Sema sasa kuitumia kama salam, again tunarudi hapa kwenye
Haitaki.
Time situation,
Kwenye time.
mazingira pamoja na time
yeah.
Yes, time situation.
yenyewe.
Tony amejibu vizuri sana.
Unyade.
Au sio?
Yeah, amejibu vizuri sana.
Kwenye majibu yako ambayo uliyapokea kwa Diamond pia baada ya kukutana naye alikwambiaje?
Yeah.
Baada ya kuachia ngoma yako ya bora zaidi.
Karibuni Kiba.
Yeah.
Alisifia. Unajua kuna wakati watu wanaweza wakakusifia ili kukuencourage. Yani Tony uone kwamba kumbe naweza kufanya kitu.
Yeah.
Lakini kuna wakati utasifiwa kwa sababu una deserve, yani
Yeah.
Yeah.
unastahili. Kwa hiyo mimi niko katika hiyo hatua ya pili kwamba imefika point sasa kila mtu ana realize kwamba huyu jamaa ni mnoma, kwa hiyo anatakiwa kuambiwa hiki ambacho anaambiwa.
Yeah.
Lakini ujue unapoambiwa kuwa wewe ni mnoma na mtu ambaye wewe mwenyewe pia unamwaminia kwa yeye ni noma, it's a challenge pia, kwa sababu ni kwamba kuna watu watakuamini kwa sababu yeye amesema.
Yeah.
Yeah.
Kwa maana yake ni kama wakati ambao unakuwa umepata wateja wapya, changamoto inayotokea ni kuongeza wateja at the same time kuwabakisha wale ambao tayari umewapata.
Walikuwepo.
Kwa hiyo hiyo ndo challenge ambayo inatokea, lakini kwa sababu music is my work na ni kitu ambacho ninakifanya kwa ajili ya kuendesha maisha yangu, kwa hiyo haina kumdisappoint mtu hiyo.
Yeah.
Yeah.
Tutaendelea kupush, tutaendelea kudondosha mawe makubwa makubwa, kwa sababu dunia, mimi ninaamini dunia ina deal na matokeo bro.
Yeah.
Yaani dunia tuliopo ina deal na matokeo.
Matokeo.
Kuna watu tunaamini hawakuwa na akili kwa sababu walifeli tu mitihani bila kujua situation waliokuwa nayo siku wanafanya mtihani.
Yeah. Yeah.
Kuna watu unaamini sio wakulima wazuri kwa sababu walilima eka wakapata gunia moja bila kujua nini kilitokea, labda mvua zilikuja nyingi, shamba
Yeah.
Yeah.
lilivamiwa na wadudu, mabadiliko ya tabia nchi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa maana yake tunatakiwa tu focus kwenye vitu vinavyoleta matokeo.
Mafanikio, matokeo.
Matokeo, results.
Yani matokeo, yani hakikisha unachokifanya kinaleta matokeo ambayo ni positive, ndio
Kinaleta matokeo.
Ah.
watu wataweza kukuheshimu. Kwa hiyo hata mimi ninakijua hicho kitu.
Kubwa hiyo.
Yeah.
That's why mara zote mimi nimekaa kimya zaidi ya miezi 20 bro, nikiwa sitoi wimbo wowote
Yeah man. Miezi 20 unajua ni muda gani?
Yeah.
Ni mwaka mmoja na miezi
mwaka kama na miezi
Yeah.
8.
8 ya huko.
Yeah.
Lakini unaona tumetoa karibuni Kiba, ndio imekuwa kama hakukuwa na wimbo mwingine wa rap hivi karibuni. Yani ndio kama ndio umetoka wimbo huo tu.
Yeah.
Kwa sababu gani? Nafahamu dunia ina deal na matokeo babu, sio story. Yani unatakiwa ufanye kitu ambacho kitaleta matokeo makubwa. Hiyo ndo formula ambayo mimi niko nayo.
Do.
That's why unaona nikitoa vitu vinaenda mbali.
Vina blow up.
Kuna kitu hapo umekigusia kwamba inawezekana pia ikawa ndio time yenyewe.
Yeah.
Wewe pia unadhani mapokeo, reaction ya kazi yenyewe ilivyokuwa mpaka sijui trending upande wa music namba 3, kuna vitu kama hivyo namba 2, yeah.
Namba 2 na nini?
Unadhani hii yote pengine ndio time ya Maarifa right now?
Ninaweza kusema pia hiyo, lakini unajua time huwa haikuambii.
Yeah.
Wewe ndo unaiambia kwamba huu mimi ni muda wangu.
Yeah.
Yani unavyoendelea kuwork.
Una force sio?
Yes, yani inakukuta huko kwenye progress.
Yeah man.
Sio kwamba una chill afu unapigiwa simu, Tony, amka sasa, huu ndio muda wako kakiwasha.
Mm. Mm. Haiwezekani.
Haiwi hivyo.
Yeah.
Inachotokea ni kwamba inakukuta huko kwenye movement, kwa sababu wanasema fursa inamnufaisha mtu ambaye amejiandaa.
Mm. Kabisa.
Wewe hata kama utakuwa ni mnoma kiasi gani, kama haujajiandaa utahisi kama huu ulimwengu hauna fursa zozote zile.
Mm. Yeah.
Lakini ukiwa umejiandaa, muda wowote ukigeuka kushoto unaona fursa, ukigeuka kulia unaona fursa,
Yeah.
Yeah.
mbele fursa na nyuma pia unazipata fursa.
Fursa.
Kwa hiyo naweza nikasema ni muda, lakini huo muda haukutokea tu. Yaani umenikuta mimi niko kwenye movement. Kwa mfano, nisingekuwa na product ambayo ni kali, pengine isingekuwa hivi ambavyo imetokea, lakini
Yeah. Ipo.
Yeah.
imekuwa hivi kwa sababu tumewaletea watu kazi ambayo imeweza kuleta matokeo makubwa.
Kazi yenyewe tu ni bora zaidi, si unajua?
Yes, yes.
Ndege